Lakini pia tunakuwa na kukuru kakara, hali joto na mambo mengi, lakini baadaye tutajiunga na Chacha Maginga ambaye yuko kule Mwanza. Kumbuka kesho kuna mchezo wa Yanga wakicheza katika uwanja wa CCM Kirumba dhidi ya KMC. Kumbuka KMC ndio wenyeji wa mchezo huo wakiutumia uwanja wa CCM Kirumba wakiama kutoka uwanja wa Uhuru kuelekea uwanja wa CCM Kirumba. Hapa studio siko peke yangu, mimi naitwa Jane John, niko na Saleh Ali, huyu ni mhariri wa gazeti wa Champion, lakini pia niko na James Range, watatuambia kuhusiana ambacho tumekiweka kwa siku ya leo kwa wewe ambaye unatutazama kupitia TBC ukweli na uhakika. James pamoja na Saleh Ali. Saleh, nikianza na wewe, kasumba hii ya mashabiki wa Simba na Yanga kupenda kushabikia timu za nje imetokana na nini? Na najua Saleh, wewe ni mwandishi mkongwe, pengine hata mimi sijaingia kwenye uandishi, wewe upo. Unafikiri zamani na sasa, kipindi cha zamani ilikuwepo hayo mambo ya kushangilia timu za nje?
Muda kwa kipindi nafikiri kama cha miaka 18 iliyopita, na nafikiri na mimi pia nilikuta, lakini kabla hii hali ilikuwepo, lakini naona sasa hivi inazidi kuongezeka, inatokana nafikiri na utandawazi, kwa sababu vijana wengi wanaokuwa nafikiri vitu wanaweza wakabadilishana mawazo au kuambiana vitu kupitia mitandao ya kijamii. Lakini hii kasumba nafikiri si kitu kizuri, lakini bado inaonekana ni kigumu kukizuia. Takwambia kwa nini. Mashabiki wa Simba raha yao kubwa ni kuona mashabiki wa Yanga hawana furaha, na mashabiki wa Yanga raha yao kubwa ni kuona mashabiki wa Simba hawana furaha. Kwa hiyo imekuwa ni kasumba hiyo, ukiona wanacheza na timu moja inacheza na timu nyingine, basi wao wanakwenda kuiunga mkono. Ingawa naweza nikasema sio ustaarabu, kwa sababu kuna kipindi inawezekana tukaunganisha utaifa, tukasema kabisa kwamba Yanga inacheza michuano ya kimataifa na sisi ni Watanzania, basi tunakwenda kuishangilia Yanga. Simba inacheza michuano ya kimataifa, mimi sio shabiki labda wa Simba, lakini kwa sababu inapeperusha bendera ya Tanzania, mimi nakwenda kuishangilia Yanga. Hicho ndio natakiwa kufanya, na kuna baadhi ya nchi wamefanikiwa kuifanya hilo. Mfano Rwanda wapinzani wakubwa ni APR na Rayon Sports. Rayon Sports ni timu ya wananchi, lakini APR ni timu ya jeshi. Hizi ndio timu zinashindana kwa kiwango kikubwa sana. Ila mara moja mimi nakumbuka ilikuwa mwaka 2004, wale APR walikuwa wanacheza na Al Ahly. Mashabiki wa Rayon Sports wakaenda uwanjani pale wakiwa wamevaa jezi zao wao na jezi za timu ya taifa ya Rwanda, kuonyesha kwamba tumekuja kuwashangilia hao, hatuwaungi mkono wao, tunaunga mkono taifa la Rwanda dhidi ya timu inayocheza kutokea Misri. Wakaishangilia na kweli APR wakafanikiwa kushinda kwa mabao 3-1 dhidi ya Al Ahly. Na bao moja bahati nzuri ilifungwa na Mtanzania, kama unamkumbuka, alikuwa anaitwa Ephraim Makoe. Kipindi hicho anachezea APR. Ile mechi nilishuhudia kwa sababu ilikuwa imeanza michuano ya CECAFA.
CECAFA.
Kwa wakati tumefika siku hiyo ndio ilikuwa inachezwa ile mechi ya CECAFA ianze kesho yake. Kwa hiyo kilikuwa ni kitu kizuri sana ambacho nafikiri bado unaona kwamba Watanzania kama tukifanya positive kupitia hii mitandao tunaweza tukaitumia kubadilisha ile hali ya watu kufikiri kwamba hili jambo haliwezekani, tukakumbuka sana kuhusu taifa badala ya ile hamu ya kuwaona Yanga wamejisikia vibaya au Simba wamejisikia vibaya.
Naam, James,
Ila mimi niongezee hapo kwamba nikiangalia Simba na Yanga hivi zilivyofika sasa hivi, sioni hiyo sare anayotamani itokee kama ilivyotokea Rwanda.
itokee.
Kwa sababu ilivyo sasa hivi utaona kwamba Simba wanavuta kwao na wana ajenda zao dhidi ya Yanga, na Yanga nao ni hivyo hivyo. Kwa hivyo utakuta hata mechi iliyopita ya Simba Klabu Bingwa Afrika ya Simba ya robo finali ya Simba na TP Mazembe, watu walikuwa wanahamasishana kabisa, jezi za TP zinapatikana wapi? Umeona? Kwa hiyo watu wanataka wavae hata jezi za timu pinzani ili mradi tu wakija wapinzani wale waonekane kwamba. Na kuna mechi moja pia APR nani walikuja hawa nani TP Mazembe, wale jamaa kwa wanagawa jezi uwanjani siku hiyo, nakumbuka. Kama unakumbuka hiyo mechi.
Kumbuka nafikiri mechi ndio kipindi kile Samatta anaenda TP Mazembe.
Na Samatta anakwenda TP Mazembe. Na bahati nzuri TP Mazembe wakawafunga Simba nyumbani na ugenini.
Na ugenini.
Lakini ile shangwe walipata pale, nadhani hata wao wakija huko wanajua kule tuna mashabiki wetu.
Lakini James, kwenye hili ili hii yote iweze kuondoka, watu tuwe pamoja kwenye michezo ya kimataifa. Tuachane na ligi, tunajua ligi kuna upinzani, timu za Simba na Yanga ambazo zina mashabiki zinataka kushangilia timu zao. Tunapokwenda kwenye kimataifa, kifanyike nini ili Watanzania wote wawe Simba au Mayanga waungane pamoja?
Mimi naweza nikasema kitu kimoja kwamba kwanza Simba na Yanga wana washabiki wengi. Yaani ile Simba hategemei mashabiki wa Yanga. Yanga hategemei mashabiki wa Simba. Ni ile hamasa tu. Nani anamhamasisha mwenzake vizuri ili ule uwanja ukijaa ile vibe, wanasema ile vibe inaamsha ari. Lakini ukisema kwamba nini kifanyike leo katika situation tulionayo utandawazi, jeni, inaweza ikachukua muda mrefu sana, kwa sababu kizazi hiki kilichopo na kinachokuja kinazikuta bado Simba na Yanga zinavuta ni kuvute. Sijui labda sana na mtazamo tofauti, lakini mimi naiangalia ugumu wake uko wapi. Sasa unaona ile inakwenda inahamia mpaka kwenye timu ya taifa. Hicho kipengele nacho nataka kukiruka wakati tumeona juzi kwamba Yanga tu walihamasishana kwamba kuna picha fulani ilipostiwa mtandaoni ikionyesha kwamba ile timu ni kama imekuwa dominated na Simba, lakini haikatazwi duniani, vitu vinatokea. Kuna kipindi Manchester ilikuwa nzuri ikadominate timu ya taifa.
Lakini unajua Range, mimi nitarudi pia kwenye timu ya taifa ambacho kwa sababu kitu mimi niseme kilinikera, kwa hiyo nitakuwa mkweli. Lakini bado unajua utandawazi wakati unautumia negative hasi, sio utandawazi unaweza kuutumia chanya. Kwamba wako watu wanahamasishana. Unajua, kwanza nikwambie, ukitaka ujue, mashabiki wa Simba na mashabiki wa Yanga wastaarabu ni wengi sana. Takwambia kwa nini. Angalia inapokuwa Simba inacheza michuano ya kimataifa, idadi ya mashabiki wa Yanga wanaoishangilia timu pinzani unaiona, wanakuwa ni watu wachache sana, kwa sababu wale wengine wanaona hii mechi mimi siwezi kwenda kuishangilia Simba, wanabaki nyumbani wanaangalia, afu baadaye wanazungumza wao kwa wao
Wachache sana. Kabisa.
Kwenye mitandao.
mitandaoni. Hawaendi kule. Sasa ile group la wale watu wachache ndio limekuwa likihamasisha kwenye mitandao. Sasa kuna uwezekano mkubwa sana wa kulishinda hili grupu kama viongozi wa Simba na Yanga wao wataanzisha ushirikiano, mfano wakutane na kuzungumza kwamba tutakapofikia kwenye michuano ya kimataifa, wa Simba nyinyi msiende kuwazomea Yanga na nyinyi Yanga msiende kuwazomea Simba.
Tushirikiane
Tuwe kitu kimoja.
Wanawasikia viongozi wao wakizungumza hivyo, na ikifikia kweli kipindi kile cha michuano ya kimataifa wanaendelea kusisitiza na kweli inatokea wanaona hiki kinafanyika, itawezekana kabisa. Kwa hiyo hili linawezekana, wala sio jambo gumu sana. Ni je, viongozi na wao wanalionaje? Mashabiki wale ambao wamekuwa wakisema wanaonekana wana nguvu wanasemaje? Wanamsikia labda msemaji wa Simba Haji Manara, au fanya wanaocheza ni Simba, wanamsikia labda Nugas akizungumza positive kuhusu ile mechi kwamba wenzetu wako kwenye michuano ya kimataifa, tuwasupport, tuache.
kwamba twendeni tukawa support.
Ni kitu ambacho kinawezekana kabisa.
Na mtazamaji wa TBC, niko na James Range pamoja na Saleh Ali tukizungumza kuhusiana na kasumba mashabiki wa Simba na Yanga kuweza kushangilia timu za nje badala ya timu za ndani inapofika michuano ya kimataifa.
Bahati nzuri
Inakuwaje hii? Lakini nikukumbushe tu kwamba Ligi Kuu Soka Tanzania Bara leo hii imechezwa katika viwanja tofauti. Katika dimba la Mkwakwani kule Tanga, timu ya Coastal Union ikiwa nyumbani imelazimisha suluhu ama sare ya kufungana goli 1-1 dhidi ya Gwambina FC. Lakini pia mchezo mwingine umepigwa kule Kagera katika dimba la Kaitaba. Kagera Sugar ikiwa nyumbani imekubali kichapo cha magoli 2-1 kutoka kwa Mbeya City. Mbeya City ikiwa imemtimua kocha wake Amri Saidi, leo inaibuka na ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya Kagera Sugar wanamkurukumbi. Sijui nini kimempata Mecky Maxime, lakini mambo yamekuwa hivyo. EF ikiwa nyumbani na kocha wao mpya Zuberi Katwila imetoka suluhu ya bila kufungana dhidi ya Namungo FC ya kule Lindi. Hiyo ni michezo ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, lakini kesho pia kuna michezo itaendelea. Yanga ambao ni mabingwa wa kihistoria wako katika dimba la CCM Kirumba kule Mwanza, wakicheza na timu ya KMC. Tukirejea James, unafikiri ni kitu rahisi kwa wasemaji wa timu hizi kubwa Simba na Yanga pengine kuzungumzia michezo mikubwa ya kimataifa ya Simba na Yanga, tuseme Nugaz ama Bumbuli akazungumzia mchezo wa Simba, pengine anacheza mchezo wa kimataifa huko pengine na Al Ahly au TP Mazembe, au akaja Manara akazungumzia mchezo wa Yanga wa kimataifa, inawezekana hii?
inawezekana ni utashi wa wao wenyewe kwanza kuona kwamba hiki ni kitu ambacho kwanza wao wajue kwamba wao kauli zao ndo zinaweza zikajenga positive au negative kwa mashabiki wao. Kwa sababu siku hizi utakuta mashabiki wanaamkia kwenye page ya msemaji, kaandika nini, kaposti nini, na utakiona kinazunguka kwenye magrupu ya WhatsApp. Nasema hiki kitu kikifuatilia route yake kimepostiwa na msemaji.
Msemaji.
Kwa hiyo msemaji, hao wasemaji wana nguvu.
Hata kauli zao ndio zinazotumika mpaka leo, hata na viongozi na mashabiki. Utaona Nugaz anakwambia wape salamu, ukikutana na watu wake anakwambia wape salamu. Yani kwa hiyo unaona nguvu walionayo, wanaweza wakakaa wakakubaliana, bana, tutacheza mechi ya kimataifa, tuungeni mkono. Ikishinda Simba, si Yanga naye atapata nafasi? Si alishinda Simba akafika robo finali, Yanga akapata nafasi.
Pata nafasi, yeah.
Kwa hiyo pale ni Tanzania, kule wanaweka bendera ya Tanzania kwenye hiyo timu mbele.
Saleh, unasemaje kwenye hili?
Inawezekana, na mimi naona ni kazi nyepesi sana kuliko hata watu wanavyoifikiria. Ni swala la kuwaingizia hiki kitu. Haliwezi kubadilika baada ya wiki tatu wala miezi miwili, kwa sababu imekuwa ni kitu cha miaka mingi.
Yeah. Yeah.
Lakini baada ya muda mfupi sana watu kama wataendelea kuambiwa, na mfano wanaona mechi imeisha labda ya Simba ya kimataifa, wakati Manara anashukuru, kama mlikuja mashabiki wa Simba tunawashukuru na nini, anawashukuru na mashabiki wa Yanga kwa kutuunga mkono watani wetu, kwa sababu Simba na Yanga sio maadui.
Yeah. Ni utani.
Tunawashukuru kwa kutuunga mkono watani wetu, tuendelee kuiongoza, kuipeperusha bendera ya Tanzania. Akifanya mara mbili mara tatu anazungumza positive kuhusu mashabiki wa Yanga kuhusiana na wao kuunga mkono, mashabiki wa Yanga wataona aibu kwenda kuizomea timu.
Shirikisho la soka hapa linaingia?
Lazima, kwa sababu shirikisho la soka ndio wanasema affiliated to FIFA, affiliated to CAF.
CAF.
Hawa ndio watu ambao wanaiwakilisha CAF na FIFA hapa kwa Tanzania. Kwa wao unapozungumza michuano ya kimataifa yote, manake TFF ni wao wa kwanza.
Kwao.
Kwa hiyo manake Simba na Yanga wakifikia hatua ya kuungana, TFF wanatakiwa wawe pale waongoze kuambia. Na mfano nimeona sasa hivi kumekuwa kuna hiyo pressure kubwa kuhusiana na Tunisia. Range ametolea mfano hapa. Mashabiki, mimi nasemaga hivi, unajua sisi ndio tunakosea watu wengine. Unajua inawezekana ni mashabiki 25 tu wa Yanga ndio wameamua kusema vile, lakini inaonekana utafikiri mashabiki wote wa Yanga wanaunga mkono kwamba watu wakaishabikie Tunisia.
Ndio
Mimi kwangu naona ni ukosefu wa uzalendo wa kiwango cha juu sana.
kabisa.
Na sisi hatuwezi kuishangilia Tunisia. Kama unaona wewe umeudhiwa na TFF, maana ukasema TFF inaionea Yanga. Kwa wale wanaona kama TFF haitendei haki Yanga, kuna njia sahihi za kudai kile ambacho wanakiona sio sahihi, na watu sahihi wa kuyasemea haya ni viongozi wao na sio mashabiki.
Ni viongozi.
Sio mashabiki.
Kwa sababu hatuoni, unajua kila anayesema Yanga inaonewa sana hakupi reference imeonewa 1 2 3, hasemi. Sasa hivi Simba na wenyewe wanalalamika kuhusiana na ule mwamuzi hakuwatendea haki, na wao waanze kuilalamikia bodi ya ligi na TFF, Simba na wenyewe waishangilie Tunisia. Kwa hiyo nafikiri ni swala la kujipima na kupima pia yale ambayo yanatoka mitandaoni yakielezwa na mashabiki wachache sana.
Na bahati
Tusiwape jina la mashabiki wa Yanga, tuseme hivi mashabiki
Hapo hapo Saleh.
wachache sana.
wachache sana wa Yanga.
Na labda Jeni, kabla hujachomekea swali lako, ni kwamba hawa mashabiki wanaotumia mitandao wanajulikana. Na bahati nzuri ni wale wale, sio kwamba ni watu wapya labda wamezaliwa leo. Kwa sababu si utasoma tu posti zao, si utasoma tu komenti zao, unajua huyu ni fulani, huyu ni fulani fulani, si ndio? Na kama unaweza kuwatambua mpaka kuwafungia kwamba wasiingie viwanjani, kama alivyofanya bodi ya ligi mara ya mwisho mashabiki wale wa Yanga wawili, ina maana kwamba tunaweza tukawatambua. Na hizi kanuni za ligi au ziende mpaka kwa mashabiki.
Zipo.
Ziende kwamba viongozi hawa wa Simba, Yanga na hizi timu kubwa wanaingia kwenye bodi ya ligi.
Lakini James, kwa nini TFF mpaka sasa hivi hawajasema lolote? Na wamesikia kwenye mitandao ya kijamii, wamesikia watu wakizungumza kwamba baadhi ya mashabiki wa Yanga hawataishangilia timu ya taifa, ama mashabiki wa Simba hawataishangilia Yanga, ama mashabiki wa Yanga hawataishangilia. Kwa nini TFF kama ndio wenyewe wasimamizi wa soka hawajasimama hata kulikemea hili?
Mimi nifikiri busara ingeanzia kwenye klabu kabla ya TFF. Kwa sababu mimi ningekuwa kiongozi wa Yanga, nimesikia hao baadhi ya mashabiki wachache sana wa Yanga ambao hawataki kuishangilia timu ya taifa.
Ningekuja na statement.
Mimi kama kiongozi, hata kama nimeshindwa kuzungumza, ningetoa statements kwamba sisi Yanga ni timu kutoka Tanzania, tunaiunga mkono timu yetu ya taifa.
Tuna timu yetu ya taifa
Kwa hiyo tunawaomba baadhi ya mashabiki ambao wanahamasisha waache hicho kitu, tuungane kwenda kuishangilia timu yetu ya taifa, kwa sababu leo ina mashabiki wengi ina wachezaji wengi wa Simba, kesho itakuwa na wachezaji wengi wa Yanga, na hii inatokea mara nyingi tu.
waache. Na ishatokea
Kama unakumbuka kipindi cha Yanga ile ya kampa kampa tena, watu mfano kama
Cannavaro, Kevi, backline yote ilikuwa ni Yanga.
yote ilikuwa ni ya Yanga, na nahodha muda mrefu zaidi katika kipindi chetu sisi cha miaka nafikiri muongo huu umepita ni Nadir Haroub Cannavaro. Yeah.
Cannavaro ambaye ni yuko kwenye meneja uongozi.
Na ndio na sasa hivi pia Ni meneja wa timu ya taifa.
Na sasa ni meneja wa timu. Timu ya taifa.
Kwa hiyo nafikiri ni swala la klabu ndo zingeanza kusema.
Na mtazamaji wa TBC, na sasa baada ya kuwasikia wachambuzi wangu tukizungumza katika kilinge chetu cha kwanza kuhusiana na baadhi ya mashabiki wa Simba na Yanga kushangilia timu za nje hususan inapofika wakati wa michezo ya kimataifa, hii inatokana na nini? Lakini kwa muda huu sasa tupate Kukuru Kakara.
Kikosi cha Yanga kinachonolewa na kocha mkuu Cedric Kaze, raia wa Burundi, tayari kipo jijini Mwanza kujiandaa na mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya KMC ambayo imeomba kuhamisha mchezo wake katika dimba la CCM Kirumba jijini Mwanza. Mchezo huo utapigwa Jumapili hii na tayari wenyeji wa mchezo huo ambao ni KMC wako jijini Mwanza wakisubiri kutafuta alama tatu muhimu mbele ya mabingwa hao wa kihistoria, klabu ya Yanga. Meneja wa Yanga Hafizi Salehe amesema kuwa wachezaji wote wapo salama isipokuwa kiungo mshambuliaji Mapinduzi Balama ambaye amebaki jijini Dar es Salaam kutokana na matatizo ya kiafya. Simba wakiwa wametoka kuchezeshwa kwata na Tanzania Prison Oktoba 22 kwenye uwanja wa Nelson Mandela kwa kufungwa bao 1-0, wana kazi nyingine ya kufanya uwanja wa Uhuru. Kocha mkuu wa Simba Sven Vanderbroeck amesema kuwa matokeo ambayo waliyapata nyuma ni sehemu ya mchezo, hivyo watafanyia kazi makosa yao na kuibuka na ushindi dhidi ya Ruvu Shooting. Watanzania wamehimizwa kufanya mazoezi mara kwa mara kwa lengo la kuimarisha afya zao ili ziwasaidie kuongeza uchumi wa familia na taifa kwa ujumla. Akizungumza baada ya kumalizika kwa mazoezi hayo, mkuu wa mkoa wa Songwe Brigedia Jenerali Nicodemus Mwangela amesema mazoezi yanasaidia kuimarisha afya ya mwili na akili, hivyo kuongeza ufanisi katika uzalishaji mali. Wazazi wameshauriwa kutambua na kuviendeleza vipaji vya watoto wao ili waweze kuvitumia kujipatia ajira. Walimu wamesema wanavitambua vipaji hivyo, lakini wazazi wengi wanashindwa kuviendeleza.
Kuwaomba wazazi ni kuendelea kuwasaidia watoto ili vipaji vilivyo ndani yao viweze kukua zaidi. Kwa hiyo watoto waendelee kupatiwa elimu, lakini wazazi kugundua vipaji vya watoto. Watoto wasaidiwe katika vipaji vyao.
Ni sehemu ya ajira. Tukiwa na watoto wazuri kwenye hili taifa, hatutalia tatizo la ajira. Kwa hiyo tutajikuta kijana hata anamaliza chuo kikuu lakini ana taaluma nyingine nje ya kile alichosomea. Atakuwa ni mtu mzuri sana kwenye hili taifa, hatutakuwa na lalamikaji, hamna ajira, hamna nini. Wengi watajikuta wanajiajiri.
Zaidi ya watoto 30 wameonyesha vipaji vyao mbele ya wazazi, swala ambalo limeungwa mkono kwa kiasi kikubwa na wadau mbalimbali waliohudhuria kushuhudia vipaji hivyo. Mashindano ya kuunda kikosi cha timu ya taifa ya kabadi itakayoshiriki michuano ya Afrika imeanza kutimua vumbi jijini Dar es Salaam, huku wachezaji wakionyesha ushindani wa hali ya juu kupigania nafasi hizo. Kocha wa timu ya taifa ya mchezo wa kabadi hapa nchini Abdalla Nyoni amesema siku ya Jumatatu wataweka bayana majina ya wachezaji wote walioteuliwa kuliwakilisha taifa, huku manahodha wa mchezo huo wakitamba kulibakiza kombe nyumbani katika mashindano hayo.
Baada ya mchujo huu wa leo, vijana wote ambao watakuwa wamechaguliwa kutoka mikoani, kutoka Zanzibar na kutoka maeneo mengine na hapa ya ukanda wa Pwani pia watajumuishwa kuja kwa ajili ya kuingia kwenye kambi rasmi ili kusubiri kuendelea sasa na mafunzo ya ndani ya kambi. Niwaambie tu Watanzania kwamba mashindano haya ya Afrika sio mashindano madogo, ni mashindano makubwa, yanahitaji nguvu ya pamoja.
Cha kuahidi tu Watanzania kwamba waje kwa wingi kuishangilia timu yao, hakika tunalibakisha kombe nyumbani.
Yaani tuahidi tu Watanzania kwamba tutashinda na kombe litabaki kwetu.
Jumla ya wachezaji 32 watateuliwa kuliwakilisha taifa katika mashindano hayo, ikiwa ni mgawanyo wa wachezaji 16 kwa upande wa timu ya wavulana na wachezaji 16 katika upande wa timu ya wanawake. Chama cha mchezo wa kuogelea hapa nchini kimewahimiza wazazi na wadau wa mchezo huo kuendeleza kutoa elimu ya uogeleaji kwa watoto. Rais wa chama hicho hapa nchini Imani Dominiki amesema jamii inapaswa kujifunza kuogelea ili kupambana na majanga Pamoja na kupata afya ya mwili. Huku mwalimu wa mchezo huo Amina Mfaume akisema elimu ya uogeleaji ni muhimu katika kila mtu.
Watoto ni vizuri wakafundishwa kuogelea mapema wakiwa wadogo, ili waweze kujua usalama wa maji na kujijenga vizuri, yani kujijenga vizuri kimwili, kuelewa kwamba maji ni afya kwa mazoezi.
Sia mbiu yetu kuu ambayo tumekuja nayo, Watanzania lazima waogelee. Na maana gani? Ni kwamba tumeanza kutoa awareness kwa ajili ya Watanzania wote kwa ajili ya kujua umuhimu wa kuogelea na kuwa salama karibu na maji.
Mafunzo ya kuogelea yametolewa kwa watoto ikiwa ni kuadhimisha siku ya maji duniani ambayo hufanyika kila mwaka tarehe kama ya leo. Hussein Shafii, TBC.
Naam, karibu tena mtazamaji wa TBC. Hiyo ilikuwa ni Kukurukakara yetu kwa siku ya leo ikisoma naye Hussein Shafi. Na nikukumbushe tu ligi kuu ya kule England inaendelea hivi sasa, lakini michezo ambayo imechezwa mapema, Manchester City ikiwa ugenini dhidi ya West Ham United imetoka suluhu, yani sare ya kufunga na goli 1-1. Fulham wakiwa nyumbani wametandikwa goli 2-1 dhidi ya Crystal Palace. Lakini mchezo wa baadaye Manchester United watacheza na timu ya Chelsea na Liverpool watacheza na Sheffield United. Mchezo ambao ulicheza wa El Clasico kule Hispania umemalizika na timu ya Real Madrid ikiwa chini ya kocha Zinedine Zidane imeshinda magoli 3-1 dhidi ya Barcelona. Ni jambo la kawaida eti Saleh. Barcelona kufungwa na Madrid ni kawaida, bahati mbaya?
Ni sehemu ya mchezo kwa sababu Barcelona na Madrid wao ndio mechi ndio kubwa zaidi kwa maana ya zile mechi za ushindani, inakutanisha timu ambazo ni maarufu ya kwa inaitwa El Clasico, ndio dabi maarufu kwa maana El Clasico maarufu kuliko zote duniani, na wanapokutana wao ni vigumu kujua nani atamfunga mwenzake, lakini kwa sasa hivi unaweza ukasema kwa kuangalia wote kama wachovu wachovu kidogo hivi lakini kuna nafuu ya mchovu, kwa hiyo inaonekana Madrid kidogo ana nafuu yake.
Watafunga mwenzake. Messi mbona siku hizi haeleweki eleweki James.
Nadhani Barcelona bado wanasema wana corona fever. Hawajawa bado katika ile pace ambayo tumezoea kwamba wana wachezaji wenye vipaji, lakini ukiangalia mchezo wa leo uzoefu pia umeamua mechi. Ni kweli kwamba Barcelona wachezaji wazoefu, lakini uzoefu wa Madrid ndio umefanya kazi zaidi, kwa sababu ukiangalia alikuwa anacheza Ramos, baadaye kuja kaingia Luka Modric, lakini Benzema amecheza karibia sehemu kubwa ya mchezo, Casemiro katikati, ni kama waliweza kumfunika zaidi Sergio.
Modric, yeah.
Kwa hivyo wamepata matokeo waliostahili, kwa sababu hata wao walifunga goli dakika 3 tu, Barcelona wakasafisha dakika 8, wakasahau kama mchezo unaendelea.
Na mechi sasa hivi rangi kukuongezea zinakosa kitu kimoja watu hawakioni, zinakosa raha ya mashabiki.
Lakini mashabiki
Na unaikuta hata wachezaji wakati mwingine wanacheza hawako kwenye ile hali yao.
wanapoza
Unajua mashabiki ndio wanamfanya mchezaji kila akiangalia juu hivi anaona kama hawa wote wananisikiliza, wananiangalia mimi.
anadeni.
Unamwona yule Messi unayemfahamu, lakini sasa hivi anacheza jukwaa likiwa tupu, unaona kuna kitu fulani kwa Messi kinaondoka, sio kile ambacho unakiona siku zote. Kwa hiyo hii ni kwa wachezaji wote.
Naam, mtazamaji wa TBC bado uko nasi katika kipindi cha Jaramba Weekend nikiwa na wachambuzi wangu hapa studio James Range pamoja na Saleh Ali, lakini kwa sasa turudi studio kwa ajili ya kupata matangazo.
Mhudumu we, leta kama jana.
Sawa, haina shida. Hii hapa, jiachie.
Na hii nyingine hapa vipi?
Jana ukumaliza ulichonunua, na leo kwa sababu umeagiza kama ulichoagiza jana, basi tunakupa na kile kilichobaki jana.
Ah, ndio. Aise.
Hapa kwetu mteja apoteze alichobakiza.
Safi sana hii.
Usipoteze kilichosalia, chukua kilicho chako, ziwe dakika, SMS au MB zilizobaki kwenye bando lako la awali na zihamishie kwenye bando lako jipya kwa kununua bando kama lile lile la awali kabla muda wake kuisha. Piga nyota 147 nyota 00 alama ya reli, kisha chagua siku, wiki au mwezi.
Mhudumu we, leta kama jana asubuhi.
Sawa, karibu.
Kweli hapa hakuna kupoteza kilichobakia.
Ni dakika 90 ndani ya mchezo huu hapa kabambe kabisa. Yusuf Mlala anampasia Isa. Isa cheka ya kwanza, ya pili, anaingia kwenye box ya 18, lakini Isa anadondoka chini. Ni penalty, ni Penalty! Tumuone mchezaji gani atakwenda kupiga hiyo penalty. Isa amekabidhiwa penalty ile, anakwenda.
Halo, ngapi ngapi huko?
Nini mpira?
Ndiyo mpira.
Mimi mwenyewe ndo nimefika hapa mzee, nabadilisha beti.
Angalia hata matokeo. Da, hata wewe huko unasumbuka na beteli.
Swala la beti ni janga mzee.
Ila nimepata beti Pea Tiger zinapatikana wapi hizo?
Inaitwa Pea Tiger. Mbona zinapatikana madukani mzee?
Ala! Sasa wewe unakwenda wapi? Nakwenda kununua Pea Tiger.
Kwa maelezo zaidi au kupata fursa ya kuwa wakala wa beti za Pea Tiger, piga simu namba 0712186097.
Vodacom sasa imekuja na kubwa kuliko kukupa uhuru wa kuchagua bando kuendana na matumizi yako. Wanakuambia maliza mwenyewe na Jimixia bando, yaani kifurushi chako bei yako. Unachotakiwa kufanya, piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, kisha chagua ya kwako tu, kisha chagua Jimixia bando, chagua MB, dakika, SMS au kombo, na baada ya hapo utaweka muda wa kifurushi kama ni cha siku, wiki au mwezi. Kisha utaweka kiasi chochote, kwa mfano 1250, halafu utathibitisha bando lako na utaunganishwa nalo. Uwanjani wako, kifurushi chako, bei yako, ukiwa na Jimixia bando. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Mimi kama mfanyabiashara, benki ya NMB imenirahisishia kuweza kulipia mzigo wangu uweze kunifikia kwa haraka, pamoja na bili zingine TRA, NIDA, RITA, pamoja na bili za maji na halmashauri kupitia NMB mkononi.
Fanya malipo mbalimbali ya serikali kupitia NMB mkononi. Hakuna makato, ni bure kabisa. Piga nyota 150 nyota 66 alama ya reli, ingiza namba yako ya siri, chagua lipia bili, chagua 6 serikali, chagua aina ya malipo kutoka kwenye menyu. Kwa mfano TRA, faini za barabarani, uhamiaji, afya, manispaa na halmashauri, pamoja na malipo mengine ya serikali.
Uhitaji kwenda kwenye ofisi husika kufanya malipo ya serikali. Sasa unaweza kulipia kupitia NMB mkononi kukamilisha malipo yako yote.
Vile vile unaweza kulipia malipo yote ya serikali kupitia app ya NMB mkononi inayopatikana App Store na Play Store.
NMB Bank, karibu yako.
Naam, karibu tena mtazamaji wa TBC katika kipindi cha Jaramba Weekend, Jumamosi tulivu kabisa tukisubiri kuelekea uchaguzi mkuu. Lakini kwa sasa kabla sijarudi kwa wachambuzi, lakini kwenda kwa kule Chacha Maginga kule Mwanza akizungumza na viongozi wa Yanga kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya KMC katika dimba la CCM Kirumba. Twende studio kwa ajili ya kupata hali joto.
Hali joto inaanzia huko nchini Hispania. Ule mpango wa klabu ya Real Madrid kutaka kumsajili mshambuliaji wa PSG Kylian Mbappe mwenye miaka 21 upo pale pale, hata kama meneja Zinedine Zidane akiondoka ndani ya klabu hiyo. Zidane anasisitiza anamtaka mchezaji huyo licha ya tetesi kuibuka kuhusu hatima ya Mfaransa huyo ndani ya Real Madrid. Tottenham Hotspur imempatia mshambuliaji wa Korea Kusini Son kandarasi mpya ya miaka 5 ya thamani ya paundi 200,000 kwa wiki pamoja na marupurupu mengine ambayo ni karibu mara mbili ya marupurupu anayolipwa katika kandarasi ya sasa itakayomalizika mwaka 2023. Mkufunzi wa Spurs Jose Mourinho amesema mchezaji huyo atatia saini ya mkataba huo mpya hivi karibuni. Wakala wa Mesut Ozil anadai kuwa kocha wa Gunners Mikel Arteta hajawa mkweli kuhusu sababu ya kumuondoa mchezaji huyo wa Ujerumani katika kikosi chake. Beki wa kushoto na nyuma wa Chelsea na Italia Emerson Palmieri huenda akaondoka Stamford Bridge mwezi Januari, huku Inter Milan, Roma na Napoli wakionyesha dalili ya kuweka dau la kumnunua. Manchester City wanajiandaa kumsajili winga wa Partizan Filip Stevanovic kwa kima cha paundi ya milioni 6 mwezi Januari dirisha la uhamisho litakapofunguliwa. Kingo huyo mwenye miaka 18 raia wa Serbia aliwahi pia kuhusishwa na Manchester United. PSG wanajiandaa kumpatia Neymar mkataba mpya endapo ataafikiana na mshambuliaji huyo wa kimataifa wa Brazil. Kiungo wakati wa Chelsea na Italia Jorginho mwenye miaka 28 amesema yuko tayari kushauriwa, ingawa Arsenal wameonyesha mpango wa kutaka kumnunua msimu huu wa joto. Emmanuel Samuel, TBC.
Naam, asante sana mtazamaji wa TBC ambaye unaendelea kutufuatilia kupitia TBC Taifa, ukweli na uhakika. Kipindi ni Jaramba Weekend, nikiwa na Saleh Ali pamoja na James Range tukizungumza mambo mengi ya kimichezo. Lakini kwa muda huu tunaenda kule Mwanza kuweza kuungana na Chacha Maginga ambaye yuko na viongozi wa timu ya Yanga kuweza kuzungumza mchezo wa kesho Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Yanga wakiwa katika dimba la CCM Kirumba ni wageni wa KMC ambao wamehama kutoka Uhuru jijini Dar es Salaam, wamepeleka mchezo wao kule CCM Kirumba Mwanza. Chacha Maginga, natumaini unanipata hapo Mwanza, tuambie hali ikoje kuelekea mchezo huo?
Ya, nikushukuru sana Jane John. Ama kwa hakika kikosi kamili cha shirika la utangazaji Tanzania TBC kimeshatia timu hapa ili kuweza kuhakikisha basi matangazo haya ya moja kwa moja weekend hii siku ya Jumapili basi anakujia kupitia katika uwanja wa CCM Kirumba. Jua kwamba uwanja wa CCM Kirumba umekuwa na historia kubwa sana haswa kwa hizi timu mbili zinapokuja hapa, nikimaanisha Yanga pamoja na wasimu wao ama watani wao wa jadi Simba Sports Club. Yanga wako hapa, lakini Yanga wamekuja safari hii wakiwa wao ni wageni. Sasa tutajua na kuyapata yale mengi ambayo ama kwa hakika atatueleza nini ambacho wenyeji wa mchezo huu KMC ni nini ambacho kimewavutia kuja hapa na vipi mashabiki wao walivyoondoka jijini Dar es Salaam wameafiki na kutoa baraka zote. Basi haya yote tutaweza kuyajua. Tuko na coach Habib Kondo ambaye yeye ndiye mwalimu wa timu hii ya KMC, atatuambia kiufundi pamoja na mengine yote. Hali kadhalika tunaye Antonio Nugaz, yeye akiwa ni msemaji mhamasishaji hodari wa klabu ya Yanga. Nitakuja kwake baadaye. Habib kocha, mwalimu, kwanza mambo vipi?
Mambo shwari tu, tunamshukuru Mungu.
Habari za Mwanza?
Mwanza kwema kama unavyoona hivi.
Vipi Sato na Sangala ukizingatisha na kongolo za Dar es Salaam vipi?
Ukija huko lazima upige sato, upige supu ya sato au upige sato wa kukanga.
Okay, Habib, unajitupa Jumapili hii dhidi ya Yanga, mabingwa wa kihistoria. Ni moja kati ya mechi ambayo nyinyi kama KMC mmeshacheza na Yanga na mmeshaweza kupata ushindi katika mechi za kirafiki, mnawajua Yanga vizuri. Labda utuambie kiutaalam kwanza kabla tujaingia katika mengineyo, mmejiandaje katika mchezo huu?
Matayarisho mazuri. Unajua mechi ilikuwa kwenye ratiba, kwa hiyo tulikuwa tunajua kabisa kama tarehe 25 tutacheza na Yanga na tulikuwa tunajua tutakuja kucheza Mwanza kwa sababu uwanja tumechagua wenyewe. Kikubwa matayarisho tu, matayarisho ni mazuri. Sisi tumefika hapa tokea juzi, tumefanya training karibuni mara tatu, leo tumemalizia kwenye uwanja Nyamagana pale kutengeneza game plan yetu na kutengeneza approach yetu ya mechi kuona kwamba tunapambania pointi tatu na tunazipata katika uwanja wa CCM Kirumba.
Hatutaki tujue mfumo, lakini unakuja kupambana na Yanga na tukasema Yanga mpya, tukimaanisha na kocha mpya na mechi yake ya juzi dhidi ya Polisi, nadhani lazima mlikuwa mkiifuatilia, mmeona Yanga ni tofauti na ile iliyopita kidogo katika uhalisia fulani. Sasa kuzungumzia mmejiandaje katika mechi ngumu kabisa, na ukizingatia Yanga ina mashabiki wengi sana kanda ya Ziwa.
Mechi ngumu tunaielewa, mechi ngumu kwa sababu Yanga ni timu kubwa, timu ambayo ina mapro kibao, ina kocha mzuri kabisa, lakini sisi tumejitayarisha kuona kwamba tuna plani yetu tunakwenda nayo, tunaenda kupata pointi tatu. Hilo ndo kubwa, tunawaheshimu sana, ni timu kubwa, lakini kwa kesho watatusamehe kwenye hizo pointi tatu.
Haya, kwa kesho Antonio Nugaz, Habib Kondo, coach mwenyewe mwenye historia kubwa sana hapa nchini, amecheza mpira na hali kadhalika anafundisha sasa hivi. Yanga mmejipangaje?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema kwa namna ambavyo we Young Africans tumeweza kufika hapa jijini Mwanza na kupokewa na mapokezi ambayo yamedhihirisha kwamba we are the brand ambayo ina awareness kubwa kwa Afrika Mashariki na Kati ikiwezekana, na pia vile vile tumekuja kwa ajili ya mchezo wa kesho dhidi ya KMC. Habib akasema alichokisema tactically, kwa sababu yeye ni mwalimu, atasema kwa kile ambacho anakijua, lakini mimi nimpe dakika 90 za kesho, halafu haya maneno aje kuyarudia tena papa hapa kama ataweza kuyarudia. Kikubwa tu tunawaheshimu KMC na wajue kabisa KMC walicheza na Young Africans, sio hii ambayo ya sasa, walicheza na Young Africans chini ya Lucky Email na wengine. Kwa hiyo sasa hivi according to ile usajili mpya, kwa namna mwalimu alivyokuja mpya, game approach tunavyozichukulia na namna Intensively wachezaji wanavyoweza kuattack na namna ambavyo unaweza kuona hata ikikosekana forward kufunga, backline inaweza ikascore. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwa kudra zake Mwenyezi Mungu, insha Allah kesho tutawalaza na viatu KMC, hilo sina shaka nalo, na hii inanipa faraja kwa sababu ya consistency of winning. Hapa nyuma tumetoka sare mchezo mmoja, the rest of the game zote tumepata alama tatu tatu. Kwa hiyo inatudhihirishia kwamba wao wana two and fro's, wametoka sare, wamefungwa, wamefanyaje, na tukiangalia hata approach za mechi yao ni tofauti. Hawa ni wazuri sana wanapokuwa wanakamia, lakini wakifika dakika 70 wanatepeta. Kwa hiyo tunaamini kabisa wametuleta huku kanda ya Ziwa, hii ni ngome yetu nyingine ya kuweza kujinafasi kama ambavyo tutajinafasi kesho. Naamini mchezo utakuwa ni mgumu, tunawaheshimu sana KMC, lakini wajue kabisa siku zote baba hutangulia mbele kuliko mtoto.
Nugas, kabla sijarudi kwa coach Habib, umesema kanda ya Ziwa ni sehemu ambayo ina base kubwa sana mashabiki wa Yanga. Unadhani labda ni kitu gani ambacho kesho utajivunia dhidi ya KMC wakiogope zaidi katika mpambano huu ambao unafanyika katika uwanja wa CCM Kirumba?
Kwanza KMC watupe heshima yetu na wajue kabisa wanacheza na Young Africans, cha kwanza, alafu pia watushukuru kwa sababu match promotion tumewafanyia, revenue yote ni ya kwao na watatoa tu zile other cost ambazo ni za serikali na makato mengine. Kwa hiyo sisi hatuna roho mbaya kwa wao. Sisi tunachohitaji wao wapate pesa, sisi tuchukue pointi 3. Na wajue kabisa uwanja utatapika kweli, hilo wasiwe na shaka nalo. Sisi tunahakikishia kabisa wao washabiki wao 15 16, sisi hawa the rest of the audience itakuwa ni Young Africans na yenye kuvaa jezi halisi original brand chapa GSM ambayo iko sponsored mainly by SportPesa, brand chapa GSM ambao ni mdhamini, mfadhili na mhisani, pamoja na Taifa Gesi na maji ya afya. Kwa hiyo wajue sisi mechi ya kesho hatuichukulii utani utani, tunakwenda kuhakikisha kabisa tunaondoka na alama 3, na hii ni kampeni ya pointi 9 kanda ya Ziwa. Tukitoka hapo insha Allah naamini kabisa tunakwenda zetu biashara. Tukitoka biashara tutarudi tena tunaenda Misungwi au tunaweza tukachezea papa hapa, tutajua hapo baadaye, lakini pointi 9 tunatamani kuzipata hapo. Lakini mpira una matokeo yake. Kama yeye mwalimu kakiandaa kikosi chake anakuja kupambana na Yanga intensively, watafika maungoni, wana mchezo huo sana wakicheza na Yanga wanakamia, wanafika sana maungoni. Kwa hiyo inapokuwa akifika maungoni 2 3 4 5, kwa kama wachezaji hawako sawa, basi wanaweza katuadhirisha, lakini naamini kudra zake Mwenyezi Mungu, dua za Watanzania ambao wanaipenda Young Africans, mashabiki, wanachama na wapenzi, KMC kesho watafute namna ambavyo wataweza kuhifadhi kile ambacho watakisema wao. Mimi nawatarajia sana mashabiki wa kanda ya Ziwa wote, wanachama wa kanda ya Ziwa wote, na wote ambao wanaipenda brand ya Young Africans waje waisupport Young Africans. Kesho iko uwanjani dhidi ya KMC. Zote hizi kwetu sote ni Dar es Salaam, lakini sisi himaya ya kujinafasi kwa Afrika Mashariki baada ya Dar es Salaam ni kanda ya Ziwa, hususan jiji la miamba, Rock City, Mwanza.
Pointi 9. Kabla sijamaliza swala la mwisho kwake Nugas baadaye, Habib, kwa nini mmekuja Mwanza?
Tumekuja Mwanza, unajua mechi zetu mbili zote tunacheza kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Mechi zetu na Yanga tunacheza mbili na Simba tunacheza mbili. Kwa hiyo tuliona kwamba hakuna sababu mechi zote kucheza pale, lazima mechi moja tuitoe nje ya Dar es Salaam, sababu hizo options zilikuwepo. TFF wametoa hizo option kwa kila timu, sio KMC tu. Kama mnaweza mechi mbili mkazihamishia nje ya ule uwanja ambao mnacheza nyumbani. Kwa sisi tuliamua mechi ya Yanga na Simba tuzihamishie Mwanza, na tumehamishia Mwanza kwa sababu Mwanza kuna uwanja mzuri, na kingine watu wa Mwanza wanapenda mpira toka zamani, sisi tukiwa tunacheza. Kwa hiyo tuliona bora tuwaletee burudani, na kesho burudani itakuwepo kwenye uwanja CCM Kirumba.
Wanakuangalia na kusikiliza mashabiki wa kwako wa jiji la Dar es Salaam, maeneo ya Kinondoni pale. Hebu waambie nini ambacho kwa bahati mbaya watakuwa wakisikiliza wale kupitia TBC Taifa matangazo haya, na watakaokuwa basi maeneo ya jirani wajue kwamba KMC kesho lile soka ambalo wengi tumelizoea kuliona lile la pasi za hapa na pale. Nugas anasema mnakamia, lakini mimi najua KMC nyinyi mko vizuri sana mnapocheza na Yanga na timu ya aina yoyote. Hebu waambie mashabiki wako nini ambacho mnatarajia kesho, pointi 3 ama mtaingia kama wanyonge?
Unajua hawa Simba na Yanga wao siku zote wanaonaga timu zao wao ndio washindi. Hapo ndo wanapopoteaga.
Na hizi timu zingine kama KMC, timu kama Mtibwa, timu kama Mbeya City huwaga hazipanii kucheza na Yanga, isipokuwa zinajitayarisha kuona kwamba zinaenda kuonyesha kwamba sisi tunaweza kuliko nyinyi pamoja na mabango yenu haya. Sababu wanacheza sana kutegemea logo. Logo ya Simba, Yanga wanajua kubwa sana katika nchi. Lakini sisi tutaenda kupambana na dakika 90 katika kiwanja. Kwenye kiwanja tuna watu 11 tu dakika 90. Wale mafans wote watabaki nje kupiga makelele, kushangilia timu zao na kila kitu. Lakini sisi kiufundi tumeenda kujipanga kuona kwamba Yanga tunaenda kuazimisha kesho ndani ya dakika 90 pale kiwanjani.
Haya, maneno yake Habib. Jen, dakika moja tu ambayo unajua hata wewe utapenda kujua. Kuna picha zinaenea mtandaoni za Carlinhos pamoja na mwanadada fulani. Zile ni picha za kirafiki ama ni za Yanga katika hiyo dakika chache?
Kwanza Wema Sepetu ni mwana Yanga, ni shabiki na ni mwanachama wa Young Africans, lakini not only that but also ni pia ni sehemu ya kazi ya watu wa brand chapa GSM wanaosimamia matangazo kuhakikisha kabisa wale wote ambao ni pop-up stars ambao wananyanyukia katika brand ni kuwatengeneza kuwa brand zaidi, hususan kama Feisal Salum Feitoto ni balozi wa Anta Sport ya brand chapa GSM. Carlinhos kachukuliwa kwenda kufanya matangazo ya GSM. Kwa hiyo ni nguvu ya kufanya kile ambacho tunataka kuonyesha watu what branding is all about. Na kwa nini tunasema branding is all about? Watu lazima wajue thamani ya logo ya Young Africans ni kubwa sana. Kwa hiyo brand perspective ya kibiashara lazima tuanze kuitengeneza, watu wajue kabisa kibiashara tunalenga nini, miaka minne mitano itakuwa vipi. Mfano mwingiliano wetu Young Africans na La Liga, ushirikiano wetu huo wa kupeleka mabadiliko ya uendeshwaji yanasimamiwa na La Liga. Lakini katika makubaliano La Liga lazima wafanye tournament moja ndogo kama alivyozungumza Alvaro Paya, mwakilishi wa La Liga, anasema tournament ndogo ya under 13 mpaka under 20, halafu the best players kama ni watatu, wanne, watano watakuwa selected na wataenda kufanya majaribio wapi? Spain, kupitia vilabu ambavyo watakuwa wao wameviselect, lakini hususan Sevilla ambao tumeingia nao makubaliano kama vile nini kampuni dada ya kufanya nayo kile ambacho inataka kufanya. Kwa hiyo kutakuwa na exchange of programs na namna. Kwa hiyo kutengeneza brand, kuisogeza brand sio kitu cha chepesi. Kwa hiyo inahitaji watu ambao wamekaa vizuri kama ambavyo unaona GSM wanavyojitoa, SportPesa wanavyojitoa, Taifa Gesi wanavyojitoa na wengine wadhamini. Tunahitaji kuiona Yanga yenye nguvu. Kwa hiyo kutengeneza michezo kama hii, kucheza michezo kama hii ya Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya KMC kwetu sisi ni sehemu katika himaya ya Ligi Kuu, lakini lengo letu sisi ni kwenda mbele zaidi, kushiriki mashindano ya kimataifa na kuweza hatimaye kuleta ubingwa wa Afrika kwa miaka ijayo insha Allah.
Asante, inshallah. Huyo ni Antonio Nugaz. Jerry John, nikushukuru sana kwa muda ambao umetupa. Tupo hapa matangazo haya kuanzia saa 10 kesho tutakuwa katika uwanja wa CCM Kirumba, KMC dhidi ya Yanga. Sisi hatuna mengi sana, tukutane siku ya kesho katika yale mengi zaidi ambayo ama kwa hakika matangazo haya yatakujia moja kwa moja. Nikushukuru sana Jane John pamoja na wale wote ambao uko hapo studio. Msalimu sana Saleh Ali pamoja na ndugu yangu Range. Mpaka wakati mwingine basi tutakutana kesho dakika 90. Je, ni Habib Kondo ama
Wape salamu, waulize kwani shida nini?
Naam, asante sana Chacha Magiga kutoka kule Mwanza katika dimba la CCM Kirumba. Kesho moja kwa moja kupitia TBC Taifa, ukweli na uhakika, saa 10 jioni. Chacha atakutangazia mchezo huo wa Yanga dhidi ya KMC, lakini KMC ndio wako nyumbani katika uwanja wa CCM Kirumba. Tumemsikia Chacha akizungumza ligi kuu soka Tanzania bara, lakini swali langu kwa James na Salem, ni kanuni ipi ambayo inatumika kwamba timu itakapoamua tu kuhama kwenda uwanja mwingine unakwenda, kama KMC mfano halisi, wametoka Uhuru wameenda zao CCM Kirumba. Je, wakitaka kucheza pengine na Azam na Simba wana uwezo wa kutoka kwenda Kagera au kwenda Rukwa?
Hii ni kanuni ipo. Na kanuni hii labda kwa faida ya watazamaji kwamba ilianzishwa kutokana na malalamiko ambayo walikuwa wakizitoa yakitokana na klabu za Dar es Salaam kwamba zinapokuwa zinacheza hapa Dar es Salaam kwamba zinakuwa zimezoeleka, kwa hiyo hazipati mashabiki. Na zinapocheza mikoani kuna mashabiki wengi zaidi. Sasa kuna ule mfumo ulianzishwa na bodi ya ligi ambao unatumika duniani kote kwamba timu inayocheza nyumbani ndio ichukue mapato yote. Kwa hiyo zikapewa nafasi klabu za Dar es Salaam pia au nyingine yoyote inayocheza ligi kuu Tanzania bara inaweza ikahamisha mchezo wake nafikiri michezo miwili kwenda katika uwanja mwingine, lakini usio unatumika kwa ligi kuu Tanzania bara.
Kwa hiyo leo KMC wamehamisha mchezo wao kuupeleka Kirumba. Wakiamini kabisa mashabiki wengi wa mkoani watapenda kuiona Yanga.
Sababu
Unajua hauwezi kusema wanapenda kuiona KMC, watapenda kuiona Yanga. Kwa wale watakao kuja kuiona Yanga kwa wingi, KMC itaweza kuingiza fedha nyingi. Lakini mimi nilijadiliana na CEO wa bodi ya ligi Kasongo Almasi.
Almasi.
Vizuri, niamua kufanya mjadala tu kwa ajili ya kumshauri na mimi kwamba kama inatokea hivyo, wao wanaweza kuwa na nia nzuri, lakini vizuri kanuni yao pia wakaongezea nguvu ili kuepusha hawa wanaopewa nafasi ya kufanya hivi wakati fulani wasije katumia vibaya hiyo formula. Mfano Yanga sasa hivi wamepata bahati kwa sababu wakitoka watakwenda Biashara, kwa maana ya Mara.
Mara
Mara
Wakitoka pale watarudi Mwanza tena, wanaweza kucheza pale Kirumba, watacheza kule Misungwi.
wanarudi tena Mwanza.
Misungwi na Gwambina.
Sasa hebu jiulize, ingekuwa Yanga wakitoka pale wana siku tatu wanatakiwa kwenda Mbeya, wakati ilikuwa ni rahisi, au wanatakiwa kwenda Mtwara, mfano Lindi huko na Mungo.
Au Lindi na Mungu kule.
Kwa hiyo wakati mwingine inaweza katokea vile timu zinataka kuteremka daraja, wanaona ngoja huyu tukimleta huku itakuwa shida, mpaka anafika amechoka na kadhalika, sisi tutamfunga.
Tumtingishe kidogo.
Kasongo akasema kweli nia yao ni nzuri na ameona kwamba hilo linaweza baadaye likatumika vibaya. Kwa hiyo kama mapendekezo wameyachukua na watayafanyia kazi. Kwa hiyo hili linawezekana, lakini naona kama bado lina mapengo, linatakiwa kuboreshwa zaidi.
Lakini pia mimi naona kwamba kwa Simba na Yanga sioni kama wana shida kwenda huko kwa sababu wana maso za kiuchumi. Ikitokea sasa labda ikiwa KMC inataka kushuka daraja, si ndio? Yuko pale kwenye kining'inio, alafu anacheza na mtu wa juu yake ambaye yeye kidogo akimfunga mechi anamzidi. Kwa anamwambia huyu sasa, kwa sababu akija hapa atarelax, nampeleka vichakani huko.
Anamzidi.
Kwa hiyo unaweza kukuta hiyo baadaye ikatumika kama advantage kwa timu ambazo pia hazina uwezo mkubwa, kwamba lazima asafiri kwa basi huyo mpaka huko.
Kama fimbo. Wa kifedha.
Lakini James, nimegundua kwamba hizi timu ndogo zinapenda kutumia Simba, Yanga, Azam kupeleka mikoa tofauti.
Lakini
Sijawahi kusikia KMC anaichukua timu pengine Mbeya City anasema naipeleka Mwanza. Ni kwa nini?
sasa kama alivyosema Saleh kwamba pia unaangalia mapato. Ukiangalia mechi anazocheza Simba mikoani, uwanja unajaa full. Ile timu mwenyeji, kwa mfano ile mechi ya JKT pale Dodoma, unaona yale mapato yote anachukua JKT. Simba anaondoka kama alivyokuenda.
JKT. Na Simba acheza Dar es Salaam hapa
Unaona?
Anachukua yote.
anachukua yote, lakini bado Simba akicheza na JKT, akiita JKT ile inatoka Dodoma, akicheza nao hapa uwanja wa Taifa
Yote.
Haijazi.
haijazi kwa sababu watu wa JKT hawawezi kwenda.
Haijazi. Hawezi kwenda.
Lakini JKT kwa akiileta Simba au akiileta Yanga watu wanajaa kwa sababu nguvu ya mashabiki.
Lakini Dodoma Haija. Sasa na KMC wamegundua kwanza Yanga na mashabiki wengi Mwanza.
Ingawa hatuna takwimu ya hatuna
Hatuna takwimu rasmi, lakini mara nyingi Yanga amekuwa akienda Mwanza akosi, yani mashabiki wengi.
Mashabiki wanakuwa wengi.
Kwa hivyo KMC naye kaichungulia hiyo. Afu Mwanza hakuna ligi msimu huu, yani kwa maana ya mjini.
Wako Gwambina ambao wako Misungwi
Ligi iko Misungwi.
Misungwi.
na wanaweza wakacheza pale Nyamagana kwa sababu hata na wao pia imagine hao Gwambina kuijaza tu Kirumba wanaona
Nyamagana. Ni shida.
Lakini kwa nini wanang'ang'ania CCM Kirumba wakati Nyamagana upo ambao si uwanja ule wa kuchukua mashabiki wengi?
ni shida.
Sasa kwa maana ya mapato, kwa sababu mwenyeji ni KMC, naye anaangalia hapo, kwa sababu Yanga pale ameenda tu anaondoka, agusi kitu. Ataenda Musoma ataondoka, agusi kitu. Zile hela zote ni za wale. KMC kashaona kwamba mimi nataka hela, lakini kicheza Taifa tutaweka mapengo mapengo, lakini tukicheza Kirumba patajaa, kwa sababu Yanga utaiona lini tena?
Na kukujibu hiyo Jeni, wewe unaona kuna sinia kubwa ng'ombe kachinjwa, nyama za kutosha, alafu kuna sahani kubwa na sahani ndogo, utachagua sahani kubwa ndogo kusudi
Machagua kubwa.
Ndio Kirumba sasa.
ijazie. Sasa kwa Kirumba.
Huwezi kwenda Nyamagana watu wabaki nje, wakati pale watu wanajaa na bado pesa zitapatikana. Mimi naona hiyo ni kanuni nzuri kwa maana ya timu ambayo inaangalia aspect ya mapato. Kwa mfano
Naam, tukiachana na hilo, ligi ndio hiyo inaendelea raundi ya sita. Raundi ya sita kama sija ya saba.
Tuko ya saba.
ya saba.
Kuna timu chache tu zimechelewa ziko ya sita.
Ya sita.
Yanga, Simba ndo bado wako sita.
Yanga Simba.
Sasa unaitazamaje ligi?
Ligi ni ngumu. Ligi ni ngumu, lakini naweza nikasema kwangu mimi naiona kama imepangika mapema sana, tofauti na watu wanavyoiona. Hii ligi unaona mara nyingi ni Yanga, Simba, Azam, Azam, Yanga, Simba, Simba, Yanga, Azam. Imekuwa miaka yote na sasa hivi tuna muongo mzima imekwenda hivyo. Kama unakumbuka, nafikiri msimu wa 2015 16 nafikiri Mbeya City moja aliingia ikiwa na Juma Mwambusi na mara moja Kagera walishusha Yanga wakawa namba 3 pale. Lakini ukiachana na hivyo wameendelea kubaki wao wenyewe watatu.
Wale wale.
Top 3 ni Simba, Yanga na Azam. Na hiki ndio kitakachokwenda kutokea. Imekuwa ni mapema sana. Simba wamefungwa Watu wameona kama tayari ligi imeisha. Msimu uliopita Simba alikuwa bingwa, walifungwa mechi 4.
Na alifungwa na 4.
Walikuwa sawa na Yanga, Azam ndio walifuatia wao, walifungwa mechi nafikiri 6 au 5. Kwa hiyo Simba watafungwa. Mimi ambacho nataka niwaambie mashabiki, Simba watafungwa, Yanga watafungwa, Azam watafungwa.
Yanga atafungwa, Azam atafungwa.
Kutokana na jinsi ligi inavyokwenda imekuwa haitabiriki. Lakini ukiangalia maso ya Yanga, Simba na Azam mpaka sasa hivi unaona kabisa baada ya mizunguko labda 10 wao ndio wataendelea kutawala wanavyotaka wao, kwa sababu yeah.
Watu watajichuja. Na Mungu anaenda kimataifa, lakini tunaona anasuasua katika ligi. James,
Maandalizi yao imekuwa ya chini sana, na sioni kama itafika mbali kama itacheza hivi inavyocheza sasa. Na hii imekuwa ni kasumba, timu inapopanda daraja ikapata nafasi kama Namungo ilifanya vizuri sana, lakini nafikiri kwenye usajili hawakulizingatia hili la kuona kwamba wanakwenda wapi, na sijui ratiba bado haijatoka. Ikitoka tutajua kama ataanza na Mufulira Wanderers au makio hizo waga tunaanzaga wenyewe kwa wenyewe huku chini huku, alafu tunakwenda kaskazini sasa pale.
Kwa mimi Namungo tuwape moyo, tuambie ukweli.
unaiona Namungo wapi?
Kwa sababu mimi nataka nikwambie, unajua bahati nzuri Namungo wameanza, naweza kusema wameanza kufanya vibaya kwenye ligi kuu Tanzania bara. Imewapa alert kwamba wanatakiwa wajiweke vizuri. Kuliko wangekuwa wanaendelea kushinda wangejiona kwamba wao ni bora zaidi, wasingetulia na kuanza kuangalia tunakwenda kwenye international games. Hii inatokea kwa timu kama wao, wanasema imekuwa exhaust, hawakuitarajia. Kwa hiyo naamini nafasi ya kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa bado wanayo.
Ipo. Naam, asante sana Saleh Ali na pamoja na James Range, mtazamaji wa TBC. Tamati ya kipindi hiki cha Jaramba Weekend ni maandalizi ya kipindi kingine wiki ijayo, muda na wakati kama huu. Mimi ni Jane John. Kinachofuata sasa ni Hadubini habari kwa kina na Asha Aji. Endelea kuitazama TBC, ukweli na uhakika.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.